Muhaya, pole kwanza ndugu yangu.
Pole ya nini?
Umepoteza mara sita mfululizo.
Kwa Yanga, kwa goli la kubebwa. Yaani goli la kubebwa.
Muhaya, goli la kubeba ila umefungwa.
Goli la kubebwa. Goli la kubebwa.
Wanasema ni goli halali Muhaya.
Goli halali kwao, kwetu tumeonewa.
Kwa maana ipi Muhaya?
Yaani hasira kali sana. Yaani naomba tuende kwenye swala lingine labda, kwa sababu hapo unanichanganya kichwa. Goli la kama unarejea kwenye video, ina maana tungekuwa na VR jana ndio ungeona ukweli uko wapi. Maana wengine hata Arajiga sasa hivi kama anaangalia, anaona amewaonea. Na anabidi ajitokeza Arajiga atuombe samahani wana Simba wote kwa ujumla.
Mara sita mfululizo kweli Muhaya?
Nakwambiaje?
Mara sita.
Nyingi ulizoziona ziko kwenye maumivu makali sana. Tunaonewa kila wakati. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini.
Na mechi zilizopita Muhaya, ina maana mmeonewa mara sita mfululizo zote.
Tunaongelea mechi ya jana. Mimi nadhani tujikite kwenye mechi ya jana ambao wewe ukiwa umetulia na akili zako timamu na mimi nikiwa nimetulia na akili zangu timamu tunashuhudia soka. Maana tulikuwa wote uwanjani huko.
Lakini mbona ni kama una hasira, sijakuzoea hivi Muhaya.
Hakuna mtu yoyote anayeonewa akawa mpole. Ukiona kwa mpole unajua una mapungufu mengi kwenye kichwa chako. Mimi siwezi nikawa naonewa na nazidi kufumbia macho kinachokuwa kinaendelea. I say, wana Simba tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Mechi zinavyokuwa zinatokea za Simba na Yanga, tuna haja ya VR. Kwa sababu kwa mfano mechi ya kama ya jana, mimi nataka nikufundishe kitu au nikwambie kitu ndugu mwandishi. Mechi ya jana ilikuwa sio mechi ya Simba wala sio mechi ya Yanga. Ni TFF ndio walikuwa naibeba. Wana haja na sababu za msingi kutuletea marefali kutoka nje. Kama sio marefali kutoka nje, basi VR wapambane na VR, hata kama ni gharama itumike. Unajua unavyotaja Simba ukataja Yanga ni vilabu ambao ni bora kwanza Afrika, na isitoshe ni vikubwa, sio vya leo. Unaenda naoje kama unachukulia Kagera na Stand United. Inabidi utambue kwamba kuna watu wengi, kuna mabibi, kuna mababu, kuna mashangazi, kuna wadada. Wengi wanaifuatilia, na sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi wanafuatilia. Kwa nini msio serious kuleta watu ambao watakuwa serious kwa hili jambo linalokuwa linaendelea uwanjani?
Kwa maana hiyo wewe malalamiko yako ni kwa refali, maamuzi ambayo ameyafanya.
Arajiga alijitahidi kwanza kuchezesha mpira mwanzoni vizuri. Ametengeneza mistake ambayo sio yeye na mlaumu peke yake. Sana sana tena Arajiga anaweza nikamweka katikati. Ila namba moja ambayo alikuwa Lazman ambaye alikuwa na kibendera, alikuwa anaona dhahiri shairi. Mimi nilikuwa upande ule. Unaona kweli kahusika na mpira. Haya, alikuwa offside kajifanya kama anaiua, lakini bado amehusika na mpira. Inakuwaje unaita mpira kati? Na pale golikipa alilalamika. Beki fullback wetu alilalamika. Wakamnyoshia akakwambia hii ni clear offside, akaita katikati. Kwa hiyo mimi naona bado tuna matatizo na marefali.
Lakini kuna wanasimba wengine ambao wamepeleka lawama kwa kocha Fadlu Davids. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi katika hili Muhaya?
Sasa mimi ndio nataka nikwambie na nataka niwasii wana Simba wenzangu. Tumeona wapi kuna tatizo na tumeona wapi tunaelekea. Ukiongelea kikosi cha jana ambao kilianza cha Simba kilikuwa ni kizuri sana. Mpaka mpira ambao tumeucheza nadhani wana Yanga wenyewe wanaona kwamba kama ni Simba kubadilika, Simba kweli imebadilika. Simba amecheza mpira sana mkubwa sana kuliko Yanga. Mimi nakwambia hivyo. Hata ukiangalia ball position kuta Yanga yuko juu, ujue labda wamekosea ni wameedit. Wametengeneza bango lao la kuedit. Ila ninachotaka nikwambie, wale wamekuja kutuondoa kwenye mchezo kipindi cha pili ndio wametuondoa kwenye mchezo. Na lile goli lilivyoingia, dhahiri shairi wana Simba nguvu zilisha, kwa sababu tuliona tumeonewa wazi. Kama tumeonewa wazi, hamna haja kuanza kulaumu makocha au kulaumu viongozi. Mimi nadhani tujikite sehemu moja. Tuna wakati mgumu sana ambao tunaendelea nao. Jana timu imesafiri. Umeona wanamaliza mechi ya Yanga, imesafiri leo asubuhi.
Imesafiri leo asubuhi.
Sasa piga mahesabu, wanamaliza wanaanza kujiandaa kwa ajili ya safari. Leo hii tuanze kulaumu viongozi, aisee, tutakuwa tunatengeneza chemistry ambayo ni mbaya sana. Kwa sababu bado tuna kitu ambacho tunabidi tukifanya. Na vile vile ukawa ukijua kwamba Simba tunasifika sana ndani kufanya vyema, sawa, lakini tunasifika nje kufanya vyema na kuwakilisha nchi ya Tanzania vizuri. Sawa, hakuna klabu yoyote. Hii misimu sita unayoiongelea ndio misimu sita pekee ambayo Simba ameweza kufanya vizuri sana. Anafika hatua ya robo finali ambao vilabu hivi ambao mnaviona haviingii robo finali. Ni Simba pekee yake ndio anaingia. Leo hii ukiniambia, tukikwambia tunaonewa, tunajua tunachokuwa tunakifanya na tuna uwaredi na tunachokiongea mimi kama mimi. Mimi nadhani tujikite kusahisha makosa madogo madogo yaliyopo ili tuweze kupambana. Lakini tukianza kumlaumu Mangungu, tukianza kulaumu si uongozi, uongozi umetuletea wachezaji wazuri. Sasa uongozi ndio ulikuwa unachezesha ile mechi.
Hapana, ni mistake zimetokea kwa marefali kwa kutojiamini nadhani. Sawa, wakaamua upande mmoja kupendelea, basi wakascore. Ila siwezi nikasema kwamba sisi tumezidiwa mbinu na Yanga jana. Hapana. Hiyo nitakuwa ni mchoyo wa fadhila bila kuwapongeza wachezaji ambao walikuwa uwanjani wanapambana. Walipambana sana.
Kuna wapinzani wenu wanawauliza, hii ndio timu ambayo mlisema mnaijenga msimu uliopita?
Hata wao kama wameangalia wameona timu imejengeka kwa sababu gani? Angalia, kama unaangalia wania wania za golini zilikuwa nyingi sana. Ina maana hata kama ulikuwa unatafuta man of the match, ni lazima ulikuwa unabidi umpatie golikipa wao. Kwa sababu gani? Kasebu vitu vingi sana pale. Yaani Kasebu Diarra alikuwa na haki ya kupewa kwa sababu kakutana na michomo kibao.
Goalkeeper Diarra.
Hata sasa hivi ukimfuata, umesumbuka vipi, atakwambia siku ya jana nimesumbuka. Kwa hiyo mimi uwezo kaniambia kwamba kikosi cha Simba ni kibovu, mimi nitaukataa sana. Labda kitu ambao naongelea kwamba Fadlu kakosea kutofanya hesabu mapema. Hesabu hatuwezi kukimbilia hesabu kuifanya. Unajua unavyomwongelea Elia Mpanzu ni mchezaji wa bei ghali sana katika upande wa Simba. Pia ni mchezaji ambao anaujua mpira. Kwa hiyo leo hiyo ukianza kukimbilia kwamba ni vipi tulikuwa tumebidi tumtoe, hapana. Mkubwa ni mkubwa. Mkubwa ni mkubwa. Kuna kemsi ambayo inabidi tengenezwe kwa watu wengine. Kwa mfano Simba bado tunahitaji wazee tuwatumie sana kwa hizi mechi, dua za wazee. Wewe utakunkurudi dua gani za wazee? Lakini dua za wazee zinahitajika kwa Simba, wape nafasi.
Kama wanaofanya Young Africans.
Yanga wanatuwini kwa kutumia wazee.
Hebu weka sawa hapo Muhaya, unasema?
Nakwambiaje? Katika mpira sasa hivi ya Simba na Yanga, wazee tuwatangulize sana, tuwaheshimu. Tuwaheshimu wakongwe ambao wapo kwenye upande wa mpira wa Simba.
Kama wanaofanya Young Africans.
Kama wanavyofanya Yanga. Yanga hiyo siwezi kukataa. Wanaitumia hiyo. Na hapa hapa uje ujue kwamba wao wamejaribu kutuchezesha. Angalia wote waliokuwa wanachezesha mpira wa jana. Inaonekana tulishaona kama mamluki fulani, tulishaona kama na upinzani fulani ambao hujakaa sawa. Lakini leo hii ndio tulioletewa na TFF na tukawakubali.
Kwa maana hiyo unataka Simba na nyinyi muwe mnawakabidhi wazee mechi kubwa kama hizi.
Wazee ni lazima. Wazee ni lazima. Unajua siku zote mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kila kitu chochote kinapokuwepo, legend unahitajika. Legend anahitajika sehemu yoyote. Hata kama unataka ushauri, hata nyie mnaokuwa mnachukua taarifa sehemu mbalimbali. Wazee ni muhimu sana kwa sababu mzee anachokuambia. Leo hii ukisikiliza wazee wa Simba atakwambia tunabidi tutulie, tutulize vichwa, tuangalie tunafanyaje kwa sababu unajua mbele kuna nini. Sisi tunafanya vizuri kimataifa. Sasa hivi tukileta mara kocha afai, huyu afai, tukawapiga chini, unategemea nini? Tutatengeneza KMC ambayo itakuwa ya maajabu sana.
Unadhani ni mechi zipi ambazo wazee wa Simba wanaweza wakakabidhiwa mechi kwamba hii mechi tunawakabidhi wazee kama wanaofanya Young Africans?
Mimi naweza nikakwambia mechi sana sana tunavyoingia kwenye mechi za Simba na Yanga, tunavyoingia kwenye hatua ya makundi, kwa mfano tulivyo kwenye klabu bingwa, ni lazima wazee tuwahusishe sehemu zote. Kwa sababu gani? Dua za wazee ni bora sana. Mimi siwezi nikakuficha. Dua za wazee ni bora sana. Wewe amini kwamba nakwambia dua za wazee nina kitu nakimaanisha ambao ni kikubwa sana.
Wengine wanataka kujua Muhaya.
Ukitaka kujua unaambia unifuate. Nije nikueleze kwa nini wazee tunawahitaji.
Wazee ni wa muhimu kweli.
Wazee ni wa muhimu kweli kweli. Hata kwenye kijiji ambao anakosa wazee, unajua kuna vitu vingi vinaharibika kwenye kijiji hicho.
Pengine hata ile finali ambayo mmecheza kule Zanzibar wangepewa wazee mngeweza kuchukua lile kombe pengine Muhaya kwa maana.
Ukinikumbusha huko, yani unazidi kunijengea hasira kwenye kichwa changu, kwa sababu na yenyewe tulipelekwa kule kwa Mbilinge.
Kwa nini una hasira sana Muhaya?
Na hasira kwa sababu nishaona wana Simba tunakaa tunaonewa na tunakaa kimya, tunaonewa tunakaa kimya. Nahitaji muda mwingine viongozi walisemee hili swala. Tumepelekwa Zanzibar, unaona uwanja unafaa. Yaani unataka uniambie walichokitengeneza kilichobadilisha uwanja ni nini? Mpaka kipindi kile wanatupeleka Zanzibar.
Sikafu wenyewe.
Zile filigisi tu.
Filigisi
Tunabidi tuoneshe ukubwa kama unaitambua kwamba Simba iko nafasi ya 5 Afrika kwa ubora. Inakuwa tusitumie ubora wetu wa kugomea vitu vingine. Kwa sababu sisi tunaweza tukakaa kwenye meza na huyu ambao unamwona yuko namba 1, yuko namba 2. Tunakaa naye meza moja. Wakimtaja bora wanamtaja Simba bora. Inakuwa kwaje wao wanatuamlia? Yaani wale, ngoja nikwambie. Si unaona ligi zote hizi nusu finali. Ukiangalia zote zinachezwa Uarabuni. Wanatumia ukubwa wao walionao.
kubwa.
Ukubwa walionao. Sasa na Simba sisi ukubwa ambao tushakuwa nao kwenye nchi hii. Huo huo ndio unabidi wewe unatawala. Kuanzia hapa mpaka nje ya nchi.
Lakini Muhaya, tukienda kwa ufupi zaidi tunaweza tukasema mnyama Simba ni kibondo wa Young Africans.
Tunaweza tukajikita kwenye swali lingine.
Nataka unijibu hilo, mnyama Simba ni kibondo wa Young Africans?
Yaani ukiniambia hivyo naweza kwa upande mmoja Labda nikupe faida ya shabiki. Shabiki yoyote duniani akiwa anashabikia Barcelona, anashabikia Simba, anashabikia Yanga, anahitaji hatua ya furaha. Anahitaji aone klabu yake inafanya vizuri, imescore, ina pointi zake. Kama jana imeonekana Simba, hata kama tumeonewa tulivyoliona, lakini Yanga wakakubaliana na yale, wakapewa zile point kwamba hamjawaonea, amechukua kihalali. Mashabiki wanaja kuongea kwamba sisi ni vibonde vyao, kwa sababu ni wale ndio waliochukua ngao ya jamii.
Kwa wao.
Yeah. Kwa hiyo tunaja ya kujikita huko kwamba ni sawa, lakini kinyonge kwa kuonewa tu.
Kinyonge. Lakini kwa nini unakuwa mnyonge?
Na kwa mnyonge kwa sababu nishaona haya masuala yanakuwa yanaendelea.
Simba mnyama.
Na nataka niwashauri watu wengi sana. Simba na Yanga tuna utani. Na utani tumeukuta sisi. Sisi ni vijana wadogo katika soka la Tanzania ambao tunakuwa tunaongea kwenye media. Tuheshimuni wazee. Wamezitoa wapi Simba na Yanga? Waliwahi kuwa wanarumbana wanapigana? Waliwahi kuwa wanatishana hadi kwenye magari wakati wa kurudi wakiwa wanatoka kwenye mechi ya Simba na Yanga? Si wanapeana peace, wanakaa siti moja. Sasa hivi bila kutuliza vichwa tutaanza kushikana. Sasa tujiondoe huko kwenye utani ambao tunauleta sisi tukaacha wazee wetu. Mimi ndio maana nakwambia tuheshimuni wazee popote pale. Vilabu tuheshimu wazee, tuheshimu wasisi. Tofauti na hapo tutakuja kutengeneza chemistry ambayo sio nzuri mbeleni, kwa sababu tunabidi tuishi kwenye upendo. Huu ni utani. Sawa?
Unaungana na Crescentius Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, naye amejaribu kuwatuliza wana Simba katika hili. Unaungana naye katika hili, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Yani 100% naweza nikamuunga mkono. Unajua kama unaongelea, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili soko nao liona, msitake kuniambia kwamba wanaokuwepo wanalinda amani wana power kubwa kuzidi wale ambao wanakuwepo uwanjani. Wanaokuwepo uwanjani ni wengi. Wakianzisha vurugu, mkiamua mtumie mitutu, mtaua watu wengi sana ambao mnakuwa mnalipoteza taifa. Kinachohitajika ni nidhamu. Sawa, tumeambiwa tusifanye hivi, tuwe wastaarabu tusifanye. Kwa hiyo mimi ninavyorudi nyuma, Simba wakati huu sio muda wa marumbano.
Nataka mtulie.
Tunabidi tutulie, tuangalie tumekosea wapi. Vikao vipo, kuna bodi ya ligi, kuna wakurugenzi mle, kuna watendaji, kuna wasemaji, kuna wanaotumwa kurekebisha hiki na hiki. Watulie, waangalie timu yao inafeli wapi. Na je, mashabiki wanaolalamika kila siku kwenye media, nini tuwafanyie? Tushawapelekea wachezaji, tumewaona ni wazuri. Ma striker tunahitaji striker. Wewe unataka uniambie kwa mfano kama jana tungekuwa na striker wetu huyu nani anayesoa ambaye anatumikia adhabu. Wewe unataka uniambie jana tulikuwa tuna score goli nyingi sana?
So alikuwa ni wa muhimu sana kwenye mechi.
Jana mechi ya jana Soa alikuwa ni wa muhimu sana. Kwa sababu unaangalia tulivyokuwa tunataki kwenye box. Tulikuwa tuko vizuri sana. Ila nani mmaliziaje? Na siwezi kumlaumu Kibu. Mimi kwa upande wa Simba ukiniambia nani jana kapambana, nitakwambia Kibu Dennis kapambana kuliko wachezaji wote. Unajua ni kwa nini? Kibu amefikia hatua na beki yupo, midfield yupo, striker yupo, winga yupo, amepambana. Sasa unapokuwa unaipambania timu tunaona kweli huyu ana spirit na nini na timu yake. Unaona? Kapambana, lakini sasa unapopambana unabidi unaangalia unapambana na kina nani? Unapambana na watu ambao wame refali wao, lazima ni wa kwao. Basi tunaenda hivyo hivyo, basi Mungu ndiye anajua. Lakini mimi nataka nikwambie kitu. Haya na mwisho.
Yana mwisho.
Kwa kikosi nilichokiona cha Simba, kama kuna mtu yoyote anasema kikosi ni kibovu cha Simba, ujue yani ana afya ya akili.
Umemrudia hapo unasema
Nakwambiaje? Kama unasikia mtu yoyote anakuambia kikosi alichokiona jana kinacheza ni kibovu cha Simba, ana afya ya akili.
hayuko vizuri.
Hayuko vizuri kiafya kwenye akili yake.
Una imani na kwenye michuano ya kimataifa mnakwenda, mmeondoka leo kwenda Botswana. Una imani kwamba mnyama anakwenda kufanya makubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa?
Nakwambiaje? Kikosi jinsi ulivyokiona na mimi nilivyokiona na wengine ambao wanaoelewa mpira, tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri sana. Tutafanya vizuri. Unajua kwani tutafanya vizuri? Jana umeona beki yule?
Rushandoro.
Umemwona eh?
Nimemwona chuma.
Ukiangalia sura yake unaona inaweza kacheza mpira kazuia watu. Si unaona kama sura sio ya kucheza mpira, lakini balaa lako umeliona hujaliona? Ni balaa zito. Ninachotaka nikwambie, huu ni muda wa kufundisha mpira. Simba inaenda kufundisha mpira vilabu mbalimbali. Tutulize vichwa chini, tuangalie naenda kutokea nini.
Fika hatua ya finali kama ulivyofika kombe la shirikisho.
Nadhani hata kulileta kombe tunaweza tukalileta kama endapo tutakuwa kitu kimoja. Unajua kinachoharibu sasa hivi ni kama maneno unayoyasikia, wewe unaongea hiki, unaongea hiki, tunatoana kwenye michezo. Sawa, hili lishatokea. Sawa. Kwa mfano kama jana tumefungwa kama labda mara 4 na Yanga.
Refari tu nani kocha tuliokuwa naye ni yule yule. Amehusika kwenye kusajili. Vilabu vingine ambavyo vina uvumilivu kuna haja kumpiga chini. Kwa sababu ukafungwa maneno na mtani. Kila siku anakufunga wewe upo. Sikuwa na haja kumpiga chini. Lakini kutokana na Simba kujitambua zaidi, kuangalia kesho kutwa tuna mechi tarehe 20, hamna haja kumgusagusa. Tuangalie anaenda kutokea nini kwa sababu bado ni mapema. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwenye akili zangu, tutulize vichwa, tuwaombeeni viongozi wetu. Wanajua makosa yako. Unajua mimi kama naangalia mpira na yule kiongozi anaangalia mpira. Uwezo ukaniambia kiongozi yani anafurahia Simba akiona anaonewa au akiona Simba anafanya vibaya. Uende wale wanachukia zaidi kwa sababu wanajua lawama nyingi zinaenda kwao. Kwa hiyo mimi ninachokiamini tuvumilie. Na tukishavumilia tuseti mipango. Tukishaseti mipango, viongozi tulionao wazee tuwatumie. Tukishatumia wazee tukawa na chemistry ya sehemu moja, nadhani tutaenda kufanya vitu ambavyo ni vizuri.
Muhaya, nataka tumalize na ile hapa. Unadhani kuna haja ya waamuzi kutoka nje ya nchi inapoelekea kwenye swala la dabi?
Kwenye swala la dabi, yani swala la dabi tuna 100%. Tena kama inashindikana, kwa sababu dabi hizi zinakuwa zinasisimua vitu vingi. Waangalie yani marefali tunao wengi sana. Usione ni basa wawaamini. Mimi nakwambia unaweza ukaleta hao wanaochezesha muda mwingine KMC si na Mungo akaja akachezesha mpira wa Simba na Yanga vizuri kuliko ambao tunakuwa tunaona na wana beji za FIFA si za nini. Sijui kama unanielewa. Mimi nadhani kama watapenda kubadilisha wanaowazoesha zoesha kwa wanachezesha hizi mechi, itakuwa ni hatari. Kwa sababu unabidi ujiulize kama watumii wale lini watajifunza wale. Tunaja kuwa na VR ambao VR sasa hivi ukileta hapa gharama zake wanakuambia ni kubwa. Haya, je, kama ni kubwa VR gharama zake, kwa nini tusiandae wachezaji marefali kutoka nje? Gharama zinabidi zitumike. Tofauti na hapo tutakuja kutengeneza kitu ambao sicho.
Sawa sawa. Muhaya, nataka umalize na ile hapa. Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wengine wamekata tamaa mara baada ya kupoteza kwenye dabi ya Kariakoo, zungumza nao neno lolote.
Kwa swala la mashabiki wa kwetu wa Simba, hiyo ni naweza nikamwambia mimi kila mtu inabidi nimwache na attention yake alionayo kichwani. Unajua akili haijawahi kufanana na mawazo hayajawahi kufanana, na kila mtu anaumia kwa upande wake. Muhaya anaumia kwa staili yangu na mwingine anaumia kwa staili yake. Kwa hiyo nikijaribu tu nikwambia watulize akili tu, tunajua makosa yako wapi. Lakini mimi na 100% jana tumeonewa. Kwa hiyo kama sio mimi tu, kuna na mwingine anaona tumeonewa. Kama unaona tumeonewa, basi tukwepe kutoonewa. Tumuombe Mungu tu, sisi tumwachie Mungu hili swala. Ipo siku itafika. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Wewe ni msomi mzuri. Unafuatilia mpira. Ndio maana mimi nakuona kila siku kwenye mitandao wanakupost post sana na wanakufuatilia sana. Ni kwa nini umetuliza kichwa ukafanya kazi yako? Kuna kipindi nakupeleka nje Manchester United. Ukisikia mchezaji yuko Manchester United unahamasika, unapenda kuiona Manchester. Mpaka kuna kipindi duniani Manchester ndio ilikuwa na mashabiki wengi kuliko klabu yoyote duniani. Na mpaka sasa hivi sijajua kama imeondolewa kwenye nani yake. Kwenye iwe inafanya vibaya inafanya vizuri, bado ilikuwa na mashabiki wengi kuliko vilabu vingine. Ni kwa sababu gani? Ilikuwa inafanya vizuri. Sawa. Lakini sasa hivi ina msimu zaidi ya 7 sio mingapi. Inafanya ovyo mpaka imetoka, yani Manchester yenyewe hiyo imetoka kwenye kuingia kwenye hatua ya shirikisho, klabu haichezi, yani ijulikana hata nafasi ya 5 ya 4 haipo, iko 10 na ngapi huko, lakini bado wanayo. Ushaona wanachinjana? Wanatuliza vichwa kuangalia wanafeli wapi waweze kutembea. Mimi nadhani ni muda wa kutafakari wapi tunakwama tuweze kupamaliza. Kama ni waamuzi tu, basi TFF nadhani sauti zetu wanazisikia, wasaishe hilo swala.
Sawa sawa.
Naam.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.